Assemblies in Western are holding their first sitting this week following the gazettement of nominated MCAs. This will also see the swearing in of MCAs. Kakamega, Vihiga and Bungoma are having their first sitting today. It is on this day that MCAs are also expected to elect county assembly speakers. In Busia, Governor Paul Otuoma is expected to preside over the first county assembly sitting on Thursday. Our reporter Robert Wanyonyi is joining me live from the Bungoma County Assembly. Robert, maybe if you're getting me, what's the situation like at the Bungoma County Assembly?
Thank you very much, Dexter Omondi from our Prime Studios in Bungoma. Here, right now, we are at the Bungoma County Assembly swearing in ceremony of 62 MCAs, but one will be missing because the DAP party has a problem with the registration of that MCA because he has not been gazetted so far. So we are having 61 MCAs. Let me receive my card first. Thank you very much. Okay, I've just been given my card to officially be at this event. Niko na mheshimiwa wangu hapa. Mheshimiwa, habari? Huyu wa kwanza kusalimia ndiye mimi nilipigia kura. Asante sana.
Na huyu wa nyumbani kama jirani.
Asante sana Mheshimiwa Muhongo, omuvumbula wangu.
Yeah. Sawa
Sasa watazamaji, basi hawa ni baadhi ya wale ambao ni wabunge wetu wa kaunti ambao wamefika tu saa hizi, labda tuambie majina.
Mimi naitwa Muhongo Barasa, MCA elect Kabuchai Chwele Ward.
Ndio. Kabuchai Chwele.
Ni mkongwe wa hapa.
Ehe, asante sana.
Tumeingia.
Thank you. Nakuja.
Na tuko tayari kuapishwa baadaye ile hafla ya kuchagua speaker.
Ehe. Yes. Ndio.
Hapo ndio tuko.
Na ndio muko. Mheshimiwa Meshack Wekesa Museveni ni mheshimiwa wangu wa eneo la wakilishi bunge la Mkuyuni. Mheshimiwa, tuambie labda unaambia nini watu wa Mkuyuni ukiwa live katika runinga ya Tandao?
Nataka niambie watu yangu ya Mkuyuni, kwanza ni kuwashukuru vile walinirudisha.
Ndio.
Na ninaomba tunataka kuanza kazi.
Ndio.
Isipokuwa ninataka niombe watu wangu haswa wa Chei ya kwamba barabara lazima tupanue.
Ndio.
Na mambo ya kupeleka kotini kusimamisha mambo ya barabara watakuwa wanaharibu maendeleo ya Mkuyuni wote.
Hello baba. Karibu sana. Tunaongea na mheshimiwa wangu na wewe pia tuambie watazamaji wa Tandao. Asante sana mheshimiwa. Waambie watazamaji wa Tandao labda wasalimie na siku itaenda namna gani vile umefika. Mheshimiwa, karibu.
Nataka kusema
Wewe ni mwakilishi wodi, unaitwa nani na wa wapi?
Mimi naitwa Jack Wambulwa, Kimaeti Ward.
Ndio.
Hii ndio siku yetu kuu ambayo tunaenda kuapishwa ili tuweze kuanza kuchapa kazi kwa niaba ya watu wa Bungoma.
Ndio.
Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Bungoma muwe watulivu wakati tunapoanza, tuweze kuchapa kazi inavyostahili ili watu wote waridhike.
Naam.
Yeah.
Asante sana mheshimiwa na uwe na siku njema.
Thank you.
Okay, viewers, we have just been talking to a few elected MCAs and also nominated are also here. And as I was explaining, Bungoma County Assembly will be having 45 elected MCAs and 16, that's 16, 17 nominated MCAs. Now it's missing one from the DAP party, making a total number of 61 MCAs that are going to be sworn in this day.
And on matters security, we have been witnessing, like take for example Kisumu County, where chaos erupted. What's the security situation there?
Generally, about the issue of security, you can see the security is very tight. We have not seen any incident that can maybe point to something untoward. And as we can see also, the county assembly security officers are in place, and also the normal security officers, the Kenya police officers are in this area. And as they go on maybe contesting, people contesting for various positions like the speaker and deputy speaker, we have not seen a lot of heat that was generated maybe yesterday in Kisumu, because here in Bungoma, we have seen they have just arrived very, very, very calm, and we expect maybe the speaker's candidates to also arrive here, and maybe they have already done their homework. Maybe anytime we expect to get who will be the new speaker and also his deputy speaker, and the committee chairman will be elected another day, because today is just the day for swearing in and also election of the speaker of the county assembly. So we continue being in this place to cover the proceeding events. From me, I'm Robert Wanyonyi. Back to you, Dexter Omondi in studio.